Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa ya nne kwenye kitabu hiki Sharhul Manzumatil Baiquniyati fi Mustalahil Hadithi li fadilati Sheikh al-Allamati Muhammadin ibn Salih al-Uthaymeen ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Qala al-muallif, amesema mtunzi wa kitabu hiki rahimahullahu ta'ala, Allah mrahamu. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila. Anasema abda'u, ninaanza kuandika kitabu hiki, bilhamdi, kwa kumhimidi Allah, musalliyan, hali ya kumswalia, ala Muhammadin, Nabii Muhammad, khairi nabiyyin ursila, nabii bora ambaye alitumwa akiwa ni mtume. Anasema qauluhu abda'u bilhamdi, maneno yake aliposema ninaanza kwa kumhimidi Allah, anasema yuhi, anatoa taarifa, anaeleza, anatoa habari, bimaana yukhbiru biannahu, ya kwamba yeye lam yadhkuril basmalata, hajataja bismillah. Fa innahu, hakika ya huyu mtunzi, lau bada bil basmalati, lau angelianza kwa kusema bismillah, lakanat albasmalatu hiya alaula, ingelikuwa bismillah ndiyo bora zaidi. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yashuku linsanu, anatia mashaka mtu, hal, je, bada almuallif, ameanza huyu mtunzi bilbasmalati, kwa bismillah, amla, au hajaanza na bismillah. Lakini shariha, lakini huyu mshereheshaji, dhakara, ametaja anna almuallifa, ya kwamba mtunzi, bada an-nadhma, ameanza nadhmu yake bilbasmalati, kwa kusema bismillah. Wa binaan ala hadha, na kwa kushikamana na kauli hii na kwa kujengea juu ya kauli hii, takunu albudaatu huna nisbiyatan, kunakuwa kuanza hapa ni kwa kunasibisha tu, ai binisbati lidukhuli fi mawdhu'i alkitab. Hapa kuanza hapa ni kunaegemezwa kuanza kwa kuingia kwenye maudhui au ndani ya maudhui ya kitabu, ndani ya kitabu. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema bilhamdi, aliposema albadau bilhamdi, ninaanza kuandika kitabu hii kwa kumsifu Allah, kama qala bilhamdi musalliyan, kwa kumsifu Allah na hali ya kumswalia. Nasaba musalliyan, ameinasibisha musalliyan ala annahu halun, ya kwamba hii ni hali min adhamiri, hali ya dhamir fi abda'u, manake hii hali ya fa'il kwenye kitendo kile abda'u, manake ninaanza hali ya kumswalia, ninaanza kwa kumsifu Mwenyezi Mungu hali ya kumswalia. Kwa hiyo hii ni hali ya dhamiri iliyoko kwenye kitendo abda. Wa taqdir, na takdiri ya maneno ilikuwa hivi: abda'u hala kauni musalliyan, ninaanza kitabu hiki, kuandika kitabu hiki hali ya kuwa mimi ninamswalia mtume. Wa maana alhamd, na maana neno alhamd, kama qala alulama, kama walivyosema wanachuoni, huwa wasfu almahmudi, ni kumsifu yule anayesifiwa, bilkamali, na sifa ya ukamilifu, mahabbatan, hali ya kumpenda, wa ta'dhiman, na kumtukuza na kumheshimu na kumwadhimisha. Fa in wasafahu bilkamali, na kama atamsifu kwa sifa ya ukamilifu, la mahabbatan, bila ya kumpenda, wala ta'dhiman, wala kumtukuza na kumwadhimisha, walakin khawfan, lakini anamsifu kwa kumwogopa, wa rahbatan, na kumwogopa pia, kumhofia, sumia dhalika madhan, hiyo itaitwa ni madhi, Ni sifa ambayo inaitwa madhi kwenye Kiarabu, la hamdan, si sifa ambayo inaitwa hamdi kwenye lugha ya Kiarabu. Falhamdu, basi sifa ambayo inaitwa kwa alhamd, la budda, ni lazima an yakuna maqrunan, iambatane bimahabbatin, na mapenzi, bimahabbatil mahamudi, na mapenzi ya kumpenda yule anayesifiwa. Watadhimihi, pia lazima sifa hiyo ya kumsifia mtu huyo iambatane na kumtukuza na kumwadhimisha. Wa qawlu almuallifi, na maneno ya mtunzi, kauli ya muallif aliposema bilhamdi, amesema abda'u bilhamdi, ninaanza kuandika kitabu hiki kwa kumsifu Allah. Bilhamdi, kwa kumsifu. Hakumtaja Allah pale, lam yadhkuril mahmuda, hakumtaja mwenye kusifiwa, walakinahu maalumun, lakini huyo mwenye kusifiwa anafahamika, biqarinatil hali, kwa dalili ya hali ilivyo, ya anna almuallifa, kwa sababu huyu mtunzi muslimu ni Muislam, falhamdu yuqsadu bihi hamdullah, ilikitajwa neno alhamdu basi kuna kusudiwa ni hamdullah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kusema alhamdu, maana yake hapo anasifiwa hapo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana salati ala nabii, na maana ya kumswalia mtume aliposema musalliyan ala Muhammadin, hali ya kumswalia mtume, maana ya kumswalia mtume ni nini? Je, ni kupiga ngoma? Je, ni kuimba au ni nini? Huwa talabu thanai alayhi, ni kumtakia sifa mtume, minallahi, kwa Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ma idha waqa'at as-salatu min al-bashar, na hili ni pale itakapotokea hii swala kutoka kwa mtu, yani swala ya mtu kumswalia mtume manake ni kutaka huyu mtu zimfikie sifa mtume zinazotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama idha waqa'at, ama itakapotokea swala ya kumswalia mtume minallahi, kutoka kwa Allah mwenyewe, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ta'ala, mwenye kutukuka, famanaha, basi maana yake sanaullahi ta'ala ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala alayhi, bwana mtume, fil mala'il a'la, kwenye jopo la viumbe walioko juu, kwenye kundi la malaika. Kwa hiyo wewe unapomswalia mtume manake unamuomba Allah amsifu mtume, ampe sanaa, ama yeye mwenyewe Allah anamsifu na kumtaja mbele ya malaika. Wa hadha huwa qawlu Abil Aliya, na hii ndio kauli ya Abul Aliya. Fa amma man qala, na ama yule atakayesema inna salata, hakika swala ya kumswalia mtume min Allahi, inatoka kwa Allah Taala, taani rahma, manake ni rehma, manake sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zio kwa bwana mtume. Anayesema kwamba as-salatu ni rehma, fa inna hadha alqawla, hakika ya hii kauli dhaifu, ni dhaifu. Yudhaifuhu, inadhoofishwa kauluhu, na kauli yake Allah Taala mwenye kutukuka aliposema ulaika alaihim, hao kuna juu yao salawatun, sala min rabbihim, zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na rehma. Ushaona, manake wana sanaa, sifa zinazotoka kwa Mola wao. Walau kanat as-salatu bimaana rahma, na lau ingelikuwa sala, neno hili sala kwa maana rahma, lakana maana al-ayati, ingelikuwa maana ya aya ay ulaika alaihim rahmatun, hao ndio watu ambao juu yao kuna rehma za Mwenyezi Mungu, min rabbihim, zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na rehma tena. Wa hadha la yastaqim, na maana hii haisimami sawa sawa. Wal aslu fil kalami, na asili kwenye maneno at-ta'sisu ni kuanza. Fa idha qulna inna al-ma'na, tutakaposema hakika maana ay rahmat, maana ya rahmat min rabbihim wa rahma, yani tutakaposema maana ya hii aya ni rahmat min rabbihim wa rahma, swara atfa mumathilin ala mumathilin, itakuwa tumeunganisha mfanano juu ya mfanano, itakuwa haijaleta maana mpya.
Fasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, huwa alqawlu alawwal, ni ile kauli ya kwanza, wa huwa, nayo ni anna salata Allahi, hakika swala ya Mwenyezi Mungu, ala abdihi, kwa mja wake, thanauhu ni kumsifu, thanauhu alayhi ni kumsifu, fil mala'il a'la, mbele ya jopo la malaika walioko juu. Wa qawluhu, na kauli ya mtunzi aliposema Muhammadin khairi nabiyin ursila, pale aliposema musallian, hali ya kumswalia, ala Muhammadin, Nabii Muhammad, khairi nabii ursila, nabii bora aliyetumilizwa. Sasa maana yake Muhammadin huwa ismun min asma'i nabii, neno hili Muhammadi ni jina miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad dhakara Allahu ta'ala ismaini, na kwa hakika ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu majina mawili, min asma'i nabii, katika majina ya Mtume, fil Qur'ani al-Karim, ndani ya Qur'ani tukufu Allah ametaja majina mawili. Wa huma, nayo jina la kwanza ni Ahmadu, la pili wa Muhammadun, ni Ahmad na Muhammad. Ama Ahmadu, ama hili jina Ahmadu, faqad dhakarahu, hakika Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili nakla, na akiwa amenukuu maneno ana Isa, kutoka kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalamu, ziwe juu yake sala na salam. Waqad ikhtara Isa dhalika, na kwa hakika amechagua Nabii Isa jina hilo la Ahmad, imma li'annahu, ni kwa sababu yeye Nabii Isa lam yuha ilaihi illa bidhalika, hajajulishwa jina la mtume isipokuwa jina hilo la Ahmad. Wa imma na imma li'annahu, kwa sababu hilo jina Ahmad yadullu ala tafdhil, inaonyesha ule ubora na ukuu. Fa inna Ahmad, hakika ile jina Ahmad ismu tafdhilin fil asl, ni jina na ismu tafdhil kwenye asli, kama takulu, kama unavyosema fulanu fulanun Ahmadu, Ahmadun nas, fulani ni mwenye sifa nzuri zaidi katika watu. Fa khataba bani Israil, basi Nabii Isa akazungumza na wana wa Israel, liubayina kama lahu, ili awabainishie ukamilifu wa huyu nabii ambaye atatumilizwa zama za mwisho. Ama Muhammad, na jina hili la pili Muhammad, fa huwa ismu maf'ulin, hili ni ismu maf'ul, jina la mwenye kutendewa kitendo. Min hamida, min hamida, jina hili limetokana na kitendo hamida. Walakin al-aqrab, lakini iliyokuwa karibu zaidi, anna Allah ta'ala, yani maelezo ambayo yako karibu na kupatia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala auha ilaihi, amemjuza Nabii Isa bidhalika, jina hili la Ahmadu, bisababaini, kwa sababu mbili. Huma sababu hizo, likai yubayina, ili abainishe Nabii Isa libani Israil, kwa wana wa Israil, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa Ahmadu nasi, ndiye mtu mwenye sifa za juu, wa afdhaluhum, na ndio mbora wao. Sababu ya pili, likai ya betali ya bani Israil, ili Mwenyezi Mungu awajaribu wana wa Israil, wayamtahinahum, na awape mtihani. Wadhalika, na hilo, lianna naswara, ni kwa sababu manaswara, qalu, walisema, inna alladhi basharana bihi Isa, hakika ya yule nabii ambaye alitubashiria Isa mwana wa Mariamu, huwa Ahmad, jina lake ni Ahmad. Walladhi jaa lilarabi, na huyu nabii aliyekuja kwa Waarabu, huwa Muhammad, Muhammad, wa Ahmad ghairu Muhammad, na Muhammad si na Ahmad si Muhammad. Fa inna Ahmada lam ya'ti ba'du, hakika huyu nabii anaitwa Ahmad hajakuja bado. Wa haulai qala Allahu fihim, na hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewazungumzia. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao kwenye nyoyo zao kuna upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile aya zenye kutatiza, zenye kutatanisha. Al Imran. Walakin naqul lahum, lakini sisi tunasema kuwajibu hawa wanaosema hivi, inna qawlakum, hakika hii kauli yenu, annahu lam yati ba'du, ya kwamba Ahmad hajakuja bado, kadhibu, ni urongo. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, qala, amesema, fi nafsi al-aya, kwenye aya hiyo hiyo, baada ya kusema, baada ya kutaja ya kwamba Nabii Isa, baada ya kutaja aya ambayo Nabii Isa anatoa bishara kwamba kuna nabii atakuja baada yangu ambaye ni Ahmad, Min ba'di ismuhu Ahmad. Kwenye aya hiyo hiyo inaendelea, Allah anasema falamma jaahum bilbayinati, na pindi alipoajilia huyo nabii ambaye Nabii Isa alimtabiri kwamba atakuja, alipoajilia na hoja za waziwazi na aya za waziwazi, qalu, wakasema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi kabisa. Kama Muhammad ni mchawi. Wajaa fi'lun madhi, na jaa ni kitendo ambacho kinaonyesha tukio la muda uliopita, ni past tense. Yani anna Ahmad jaa, yani kwamba Nabii Muhammad alishakuja tayari. Wala naalamu, kwa sababu Allah anasema falamma jaa, na pindi alipoajilia yule nabii ambaye alibashiriwa, alielezwa na Nabii Isa kwamba atakuja, wakasema alikuja nao ule ni uchawi. Bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Wala na'lamu anna ahadan, na hatufahamu kwamba kuna yeyote jaa baada Isa ila Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na hatufahamu kwamba kuna yeyote alikuja baada ya Nabii Isa isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baina Muhammadin wa Ahmada, na baina ya neno Muhammad na Ahmad farqun fi sigha, kuna tofauti katika huu muundo wa neno, wal maana na maana. Ama fi sigha, ama kwenye muundo wa neno lenyewe hili, kwenye haya maneno yenyewe, fa Muhammadun, hili neno Muhammad ismu maf'ul, ni ismu maf'ul, jina la mtendewa. Hamida, hamada, amesifu. Yuhammidu tahmidan, mwenye kusifiwa, mwenye kusifu Muhammadun, mwenye kusifiwa Muhammadun. Sawa? Na Ahmadu hili wa Ahmadu, na hili jina Ahmadu ismu tafdhil, ni jina la kufadhilisha. Amma alfarq bainahuma fil maana, ama tofauti kati ya majina haya kwenye maana, fa fi Muhammadin, kwenye jina hili Muhammad yakunu alfi'lu waqi'an minan nas, kinakuwa kile kitendo cha kusifu waqi'an, manake hadatha, kimetokea minan nas, kwa watu, yani watu ndio wamemsifu huyo ambaye, alafu baada ya kusifiwa ndo akaitwa Muhammad. Kwa hiyo kitendo cha kusifu kimetoka kwa watu, ay anna an-nas yahmadunahu, ya kwamba watu wanamsifu yeye. Wa fi Ahmada, na tofauti nyingine kwenye jina hili Ahmad, yakunu alfi'lu waqi'an minhu, kile kitendo cha kusifika kimetokea kwa huyu mwenyewe anayesifiwa, kimetokea kwa huyu msifiwa mwenyewe huyu. Yani annahu sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba hakika huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahmadun nasi lillahi, ndiye mtu mwenye sifa nyingi sana, mwenye kusifika zaidi katika watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani wale watu ambao wana sifa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ni huyu Nabii Muhammad ambaye anaitwa Ahmad. Yakunu waqi'an alayhi, yani annahu huwa ahaqqu nasi an yuhmad. Yakunu, inakuwa hii sifa waqi'an alayhi, imemtokea yeye mwenyewe, haijatoka kwa watu, yani kwake yeye mwenyewe ndio imetokea. Yani annahu, anamaanisha ni kwamba huwa ahaqqu nasi an yuhmad, yeye ndiye anastahiki zaidi katika watu asifiwe kwa sifa za juu zaidi. Fayakunu Muhammadun humida bil fi'li, basi linakuwa neno Muhammad mwenye kusifiwa, maana humida bil fi'li, amesifiwa kwa kitendo cha watu kumsifu yeye. Wa Ahmadu, na inakuwa jina Ahmadu ay kana hamduhu ala wajhin yastahiqu, kumekuwa kule kusifiwa kwake na zile sifa alizonazo alikuwa ilikuwa katika namna ambayo alistahiki kuwa na sifa hizo. Li'annahu ahaqqu nasi an yuhmad, sababu yeye ni mtu mwenye haki zaidi kupata sifa na kusifiwa. Walaalla hadha huwa al-aysar, na huenda hii ndio kauli walaalla hadha huwa sirru, na huenda hii ndio siri fi anna Allah ta'ala alhama Isa, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimjuza Nabii Isa an yakula, aseme kuambia wana wa Israeli, huyo nabii atakayekuja baada yangu wa mubashiran, na mimi ni mwenye kutoa bishara, bi rasulin, ya ujio wa mtume, yaati, atakayekuja, min baadi, baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad ni Ahmad. Suratu Safi aya nambari 6. Hata yubayina li bani Israila, ila wabainishie wana wa Israeli, annahu Ahmad nasi, ya kwamba huyo nabii atakayekuja ni mtu mwenye sifa za juu katika watu, lillahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu ahaqqu an-nas bi an yuhmad, yeye ndio mtu mwenye haki zaidi katika watu haki ya kusifiwa. Wa qawluhu, na kauli ya mtunzi aliposema khairi nabiyin ursila, yeye Muhammadi ndiye nabii bora aliyetumilizwa akiwa ni mtume. Jamaa almuallifu, sababu amesema nabiyin alafu ursila, yeye ndiye nabii bora ambaye ametumilizwa akiwa ni mtume. Jamaa almuallifu, amekusanya hapa mtunzi, huna hapa, baina nubuwati wa risala, baina ya unabii na utume. Lianna nabiyya, kwa sababu neno hili annabii, nabii mushtaqun, limechimbuka maa nabai, kutokana na neno mzizi wa neno ambalo ni annabai, wa huwa fa'ilun, na huu ni wazni wa fa'ilun bimaana maf'ul, kwa maana ya maf'ul. Au huwa mushtaqun min an-nubuwa, au neno hili annabii limechimbuka kutoka kwenye neno an-nubuwa, kwenye masdari, kwenye mzizi wa neno an-nubuwa, utume. Ay nabaa yambu, inatokana na kitendo yuko nabaa yambu idha irtafaa, kitu kinavyokuwa juu, kinaponyanyuka. Wa nabiyu la shaka, na nabii hakuna shaka yoyote, annahu rafi'u rutbati, ni kwamba yeye ndiye mwenye cheo cha juu zaidi na daraja la juu zaidi. Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalu man ursila, ndiye mkamilifu wa manabii waliotumilizwa, wakiwa ni akmalu man ursila, ndiye mkamilifu zaidi wa wale ambao walitumilizwa wakiwa ni mitume. Wa akmalu man umbia, na ndiye mkamilifu zaidi wa wale ambao walitumilizwa wakiwa na manabii. Walihadha, na kwa sababu hii, qala, amesema mtunzi Muhammadin, manake ninamswalia Nabii Muhammadin khairi nabiyin, bora ya nabii ursila, ambaye alitumilizwa akiwa ni mtume. Walmuallif huna qala nabiyin ursila, na mtunzi hapa amesema nabiyin ursila, nabii ambaye ametumilizwa akiwa ni mtume. Lam yaqul khairi rasulin ursila, hakusema khairi rasulin, bora ya mtume ambaye ametumwa, ametumilizwa akiwa ni mtume. Hakusema hivyo. Nabiyin ursila amesema hivyo. Kadhalika, na hilo lianna, ni kwa sababu kula rasulin nabiyun, kila mtume ni nabii. Wadilalatu risala, na dalili ya utume ala nubuwa, kwenye cheo hiki cha unabii, mimbabi dilalati luzumi, ni katika mlango wa dalili ya vitu vinavyolazimiana. Lianna min lazimi kaunihi rasula, kwa sababu katika ulazima wa kuwa yeye ni mtume, ani hakuna nabii, kwanza lazima awe nabii kisha ndo anakuwa mtume. Fa idha dhukira lafdhu sarihan, basi linapotajwa tamko wazi wazi, kana dhalika afsaha, basi kutaja huko ndiko tamko hilo linakuwa liko fasaha zaidi, fi dilalati, katika kuonyesha, ala almaqsudi, makusudio. Faljamu baina an-nubuwati wa risala, kukusanya baina ya unabii na utume, nastafidu hapa alipokusanya khairi nabiyin ursila, bora ya nabii ambaye alitumilizwa akiwa ni mtume. Sasa kukusanya huko alikofanya mtunzi hapa, nastafidu, tunapata faida sisi, minhu, kutoka kwa mtunzi, annahu, ya kwamba annahu nasun, ya kwamba hii ni dalili ya wazi, ala nubuwa, juu ya utume. Walau kutusira ala risala, lau angeishilizia kutaja utume tu peke yake, lam nastafid maana nubuwa, tusingepata faida maana ya unabii, illa an tariqi alluzumi, isipokuwa tungepata faida hiyo katika njia ya kulazimiana, kwa sababu kila mtume lazima awe nabii, lakini yeye ametaja vyote viwili. Tungelifahamu angesema khairi rasulin ursila, kwamba yeye pia ni nabii, kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinalazimiana, kwamba hawezi kuwa mtume lazima awe nabii. Lakini kutaja vyote viwili, khairi nabii ursila, bora ya nabii ambaye ametumilizwa akiwa ni mtume, hapa bwana tumepata faida kubwa. Wa kaunu lafdhu, inakuwa hili tamko dalan ala almaana binafsihi, limeonyesha juu ya maana lenyewe, aula min kaunihi, yani tamko likiwa linaonyesha maana fulani lenyewe ni bora min kaunihi, kuliko kuwa tamko hilo dalan bistilzamihi, linaonyesha maana fulani katika njia ya ulazima, sio njia ya kutajwa. Lakini tamko kuonyesha maana lenyewe likiwa limetajwa pale, hiyo ni bora kuliko maana hiyo ikafahamika kwa sababu tu ya ulazima ambao unapatikana kwenye tamko hilo. Kama fi hadithi al-Bara'i, kama ilivyokuwa kwenye hadithi ya Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Allah mridhie, inda taalimi nabii, wakati mtume alipokuwa anamfundisha lahu yeye dua an-naum, alipokuwa anamfundisha dua ya kulala. Falamma aada al-Bara'u, sasa pindi alipokuwa anairegelea Bara'u ile dua Ibn Azib radiyallahu anhu, ad-dua alipokuwa anairegelea ile dua, qala, akasema wa birasulika alladhi arsalta, ninaapa kwa cheo cha mtume wako ambaye umemtuma, ninaapa na mtume wako ambaye umemtuma. Waqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Bara, la, usiseme hivyo, usiape na cheo cha utume. Qul wa binabiyika, hapa na cheo cha unabii, alladhi arsalta. Unaona sasa? Kwa hiyo hapa kunakuwa vyeo vyote viwili vimetajwa, na hii ni bora zaidi kuliko kutaja tamko moja alafu maana nyingine ikiingia hapo ndani kama alivyosema pale juu. Wa binabiyika, ninaapa na nabii wako, alladhi arsalta, ambaye umemtuma. Liajli an takuna dilalatu, ili iwe dalili ala nubuwa ya utume, dilalatan nasiyatan, iwe ni dalili ambayo imetajwa wazi wazi. Hadha min jihatin, hii ni katika namna moja. Wa min jihatin ukhra, ama katika namna nyingine, annahu idha qala khairi rasulin, mtunzi lao angelisema atakaposema khairi rasulin, bora ya mtume, fa inna lafdha rasuli, hakika ili tamko rasuli, yashmalu rasul almalakia, linakusanya mtume wa kimalaika, wa huwa Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye ni Jibril. Wa yashmalu rasul albashariya, linamkusanya pia tamko hili mtume wa kibinadamu, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Muhammad. Lakini ala kulli hal, vyovyote itakavyokuwa, fi kalami almuallifi, ndani ya maneno ya mtunzi, kwenye maneno haya ya mtunzi, kalimatu Muhammad, neno hili Muhammad, tukhriju minhu Jibril alayhi salatu wassalam, linamtoa Jibril. Yani pale mtume alikusudiwa pale si Jibril, ni Muhammad, kwa sababu amemtaja musallian ala Muhammadin, musallian ala Muhammadin khair nabiyin ursila. Kwa hiyo pale hili tamko la kumtaja Muhammad, basi tamko hili limemtoa Jibril pale, haingii hata kama yeye pia ni mtume. Wal alifu fi qawlihi, na ile alifu ambayo iko kwenye maneno yake mtunzi aliposema ursila, ile alifu ile baada ya lam, yusamiha ulama, wanaiita alifu ile wanachuoni alifa al-itlaq, ni alifu al-itlaq, ay itlaq, itlaqu rawi, alifu ambayo mpokezi anaiweka na anaiachilia pale mwishoni mwa maneno. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lam, alhamdulillahi rabbil alamin.